Binti huyu. Binti amefika, amepata kazi maeneo ya Sinza. Hapo sasa mshike mshike ndiyo unaanza. Binti amepata majukumu ya kusaidia kazi za ndani, majukumu yamekuwa mengi kiasi kwamba yakawa yanamshinda. Hapa dada anaendelea kutueleza.
Kwa hiyo alivyokuja nikamwambia bibi, mimi nataka niache kazi kwa sababu humu kuna kazi nyingi sana, alafu nashindwa kuzimudu, alafu nikiangalia nachoka, sipati usingizi. Bibi akaniambia haina haja ya wewe kuacha kazi, ila nitakufundisha kitu. Nikamwambia inabidi unifundishe hata sasa hivi. Akaniambia sawa. Akatoa kibuyu, ndani kilikuwa na dawa ambayo hiyo dawa ina unga kama wa kijivu, lakini ni unga sio majivu, ni unga yani, lakini una rangi ya kijivu. Akaniambia wakisharudi tu kazini, wakila wakiingia kulala, unahakikisha usingizi mzito umewatia, unaenda unawanyunyuzia hii dawa. Ukishawanyunyuzia utasimama mlangoni, utakuwa unawaamrisha, watapiga deki humu ndani, wataosha vyombo, watafua, watafanya kila kazi yoyote iliyopo humu ndani.
Ehe, binti sasa mara baada ya yeye kuona majukumu yamekuwa mengi pale ndani, si alimuita bibi yake usiku, akafika kutoka huko Sumbawanga, akamwambia mimi ninaelemewa na majukumu. Akamwambia sasa wanyunyuzie huu unga huu, alafu utakuwa unawaamrisha kile ambacho wao unahitaji wafanye na watakifanya bila ya jeuri. Binti hapa anaendelea kutuambia namna ambavyo alikuwa anawafanyisha kazi mabosi wake hao.
Usiku umefika, nikafanya kama alivyoniambia. Waliamka wakapiga deki, wakaosha vyombo, wakafua, wakadeki chooni, yani wakafanya kila kazi ya mle ndani. Alafu mimi nilipomaliza hapo, wakarudi kulala, nikarudisha katika usingizi wao wa kawaida.
Wewe kipindi hicho na wewe umepumzika, umelala.
Nimepumzika, yani nasubiri tu wamalize, niwarudishe kitandani walale, niwarudishe usingizi wao wa kawaida, mambo mengine yaendelee. Kweli nilifanya vile, nikarudi kulala. Asubuhi walivyoamka sasa wao, kwa sababu mimi niliamka nimekaa namsubiri yule mtu amke ili nimche zile nguo, kwa sababu hadi nguo alikuwa shapasi kila kitu. Kwa hiyo walivyoamka walinisifia kiukweli, unafanya kazi sana, yaani tumeamka asubuhi tumekuta kazi zote umemaliza, hatujawahi kupata mtu wa kazi kama wewe, yaani tunaomba usiondoke, tunaomba usiondoke.
Hapo nyumbani kwako kuna mtu anakusaidia kazi za ndani? Mbona unamwangalia sana? Pengine huyo hayupo kama huyo, huyo ni mtu mwema kabisa. Sasa hapa binti anatueleza namna ambavyo mkuu wao wa kitengo chao cha uchawi alivyomuona mtoto ambaye anapatikana kwenye hiyo nyumba ambayo binti huyo anafanyia kazi, kwamba damu yake ni nzuri na inahitajika kwa matumizi yao.
Nikakaa nikabaki na maswali mengi sana. Sasa mi toka nimeanza ya mambo sijawahi kukabidhishiwa mtu kuua pingamizi. Iweje leo mi nimuue yule mtoto? Na ukiangalia yule mtoto tunapendana, yani ni kitu ambacho mtu anakwambia uko na ufahamu wako vizuri, anakwambia nenda kamuue mama yako. Yani mbinu nilikuwa nishafundishwa, na ndio maana alivyokuja akaniambia kwamba inabidi umuue yule mtoto. Basi nilikaa nafikiria sana nitaanzaje, afu nikiangalia ni mtoto mdogo eti namuuaje? Basi nikaa nikilala usiku bibi ananijia, yani kaa sasa sio siku moja moja alivyokuwa ananijia, yani ikawa ni kila siku yani muda mwingine nakosa hata kulala usingizi, yani kwamba nasisitizwa mimi tu. Mwisho wa siku ikabidi niseme basi sawa, mimi nitaua, naomba uniache.
Binti kumbuka, alishakubali kwamba ni lazima afuate kila atachoambiwa mara baada ya yeye kujiunga rasmi kwenye lile kundi la kichawi. Haikuwa na namna, ilibidi afanye kile ambacho ameagizwa.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa, yule mtoto alikuwa anarudi shule. Nakumbuka mtoto alikuwa na miaka kama mitano, kama sio mitano basi minne hivi mitano, yani kati ya rika hizo mbili. Basi alikuwa anatoka baada ya kashashushwa sasa na gari pale, ndo aingie ndani. Na mimi nikikumbuka kwamba mimi nishaapa kule kwamba lazima niue. Kiukweli ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuua binadamu ambaye anapumua kama mimi. Nilichukua vitu vyangu kwa sababu nilikuwa mlangoni, nilinena baadhi ya maneno yakaja mkononi mwangu kama mafuta.
Nikamwagia pale chini mlango wa kuingilia, nilivyomwaga nikaendelea na shughuli zangu, nikawa kama nafutafuta TV sijui nini. Yule mtoto alivyoingia tu pale aliteleza na kuanguka na kufa hapo hapo.
Tayari amefanya kile ambacho ameamuriwa na bosi wao kwenye kikundi chao kile cha uchawi cha kumuua mtoto huyu, akidai kwamba anafaa sana damu yake katika huduma zao. Hapa huyu binti anaendelea kutuambia sasa ni namna gani mtoto huyo ana uwezo, yani huyu binti ambaye tunazungumza naye, tunamsikiliza hapa leo, ana uwezo wa kujigeuza geuza. Mambo yalikuwa hivi.
Sasa ikabidi nifanye kama nimekuwa juu, yani nimepanic kwamba mtoto kafa na nini, ili nisishtukiwe kwamba nimefanya kitu fulani. Yani nililia, nililia, lakini nililia najua nalia kinafiki. Nililia wazazi wake, yani wanalia kwamba ni kitu gani ambacho mwanao kimemkuta na kwa nini mimi nisijue. Yani yule mtoto alivyorudi shule saa 11, wenyewe walikuwa wanarudi saa 3:30, walikuwa wanafanya kazi kampuni moja, ila kampuni nimesahau jina. Msiba wakazika, lakini mimi nikawa najua pale wanapozika hamna mtu, ni kama gogo limewekwa tu pale, watu wanaaga, lakini mimi najua mtoto kashapelekwa huko muda huko Sumbawanga huko anatakiwa akatwe sasa vipande, wamle nyama wamle damu.
Binti ametuambia namna ambavyo aliweza kujaribu kuungana na familia aonyeshe majonzi yake, akionyesha masikitiko ni namna gani yeye pia imemuuma sana kuhusiana na hicho kifo kilichotokea. Hapa anaendelea.
Ikapita kama wiki 3, wale wazazi yani washasahau tena kwamba msiba, wakawa wanaenda kazini wanarudi kama kawaida wanaenda. Sasa kwa sababu ya ule msiba, ule utaratibu tena wa kuwafanyisha kazi usiku ukawa umefanya kidogo nimeustopisha, kwa sababu mtu anafikiria msiba afu mfanyishe kazi, kwao kaingia na roho ya imani tena. Kwa nikaachia huru kidogo, niseme hivyo. Sasa siku moja nimekaa ndani naona mbona kazi zinanizidi, huku nimechelewa kuamka kwanza, afu isitoshe huku vyombo, huku maji, kule ndani nahitaji kupika, sijui nje nahitaji kufagia. Mwandishi, nilijigawa mara tatu hivi. Imagine wewe niko na wewe hapa, afu baadaye nitoke nje nikuone uko nje labda unafagia, nirudi tena chumbani nikuone umelala. Ndio ilivyokuwa kwangu. Nilijigawa mara tatu, nikawa naosha vyombo, nikawa napika na nikawa nachota maji. Lakini mimi kama mimi, niseme original, mimi kama mimi najijua niko napika.
Ndiyo, ni mkasa ambao ulitokea maeneo ya Sinza. Huyu binti aliweza kujitengeneza yeye mara tatu, yani ima yupo studio, ima yupo production, ima pia yupo barabarani pale anaenda kununua vocha. Sasa bosi wake alifika, bosi wake wa kike, na akamkuta akiwa kwenye hali ile. Mlangoni kamuona, sebuleni kamuona, sehemu fulani tena kamuona. Ilikuwaje?
Sikutegemea siku hiyo kama inaweza ingetokea vile. Maajabu, namuona mama anarudi tena ghafla. Unajua katoka kazini ghafla tu kwamba emergency, bosi wangu anarudi, na mimi nipo katika hali ile. Alivyorudi kaniacha bombani, anaingia ndani ananikuta niko napanga vyombo kabatini. Kwanza akashangaa, umeona? Nikamuuliza vipi, kwani kuna tatizo? Akaniambia hamna kitu. Sawa basi, akaingia tena. Sasa ile kuchanganyikiwa, akaingia akapita tena jikoni akaniona sasa napika. Sasa mimi ambaye ni original, mimi alivyoniona kiukweli mwenyewe nikashtuka, ikabidi nikajizuga zuga, mbona hadi sasa hivi hamna kitu, yani kama kachanganyika. Akaenda chumbani akajifungia, akakimbia chumbani kwangu haraka, akatandika ile nguo yangu nyeusi, nikakaa nikachukua dawa zangu nikajimwagia, nikanuia maneno, basi nikarudi katika hali yangu ya umoja.
Dada alijitengeneza mapacha watatu, akawa anapiga mzigo, alafu bosi wake ametokea ghafla. Mambo yakawa hivyo. Katika hali ya kawaida maisha yanapofikia hapa, lazima pia muangalie uwepo wa Mungu. Mambo yalikuwa hivi.
Yule mama alijifungia chumbani mpaka mume wake anavyorudi ndo alitoka. Alivyokuja anavyoniangalia, yani sijui yani kama aamini, lakini anaamini kwamba hapana ni huyu.
Mimi nikaa nimeshajua pilika pilika hizi, nimwite nani? Bibi. Nimwambie bibi, huku mimi nimesha haribu. Kimya. Au nimekosea wapi? Kimya. Kimya, yani sielewi. Mimi sikuwa niko ndani, sina habari, sina hili wala lile. Watu wamerudi wenyewe, wamekuja na mchungaji. Basi nikaelezea tu kiufupi kwamba mimi hali hii sikupenda kuwa nayo mimi kama mimi, ila kuna kitu ambacho nililishwa kwamba niwe jasiri, nisiogope kitu chochote. Mtoto wao ilikuja kuambia kanisani baada ya kuombewa, ndo nilikuja kuambia. Kiukweli maisha bado magumu sana kwangu, na sio magumu kwamba kwa hali ya ushirikina, hapana. Maisha yangu mwenyewe binafsi, sema namshukuru Mungu kwa sababu mi naamini na nimeamini Mungu yupo, kwa sababu bila yeye nahisi labda ningekuwa mkubwa wa wachawi huko sasa hivi, nisingekuwa na roho ya utu kama nilionayo sasa hivi.
Binti mdogo sana, mambo yote hayo aliyafanya akiwa Sinza. Hapa anaomba radhi.
Namshukuru Mungu baada ya kupelekwa kanisani kufanyiwa maombi na kutapika vitu vyote ambavyo nilikuwa nimelishwa, na nikajikuta nimerudi katika hali yangu ya ufahamu wa kawaida. Na pia nikatubu kwa kumuua yule mtoto malaika wake ambaye hakuwa na kosa lolote lile. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni binadamu, ni mtu kama ulivyo wewe au kama walivyo watu wengine. Na pia naomba jamii isinitenge na wala isinifikirie vibaya kwa labda simulizi ambayo nimeilisia, ila pia ni kwa nahitaji support yao ili na mimi niwe na maisha ya kawaida kama ambavyo wanavyoishi wao, na wasifikirie labda kwamba naweza nikawa nimewadanganya. Hii ni hali yangu kweli na nimetubu, siwezi kufanya tena kosa kwa mara ya pili.
Tumemsikia wote kwa pamoja jamani, binti huyu akimalizia ripoti yake siku ya leo iliyoanza pale Jumatatu. Niseme asante sana kwa NMB kupitia Pata Patia, lakini